Jina lake ni Strong Income, hilo ni jina la kibiashara. Anaitwa ni dada anaitwa Strong Income, naye ameshtakiwa pamoja na Niffer katika hiyo hiyo kesi niliyosema namba 2638 ambayo inabeba mashtaka ya uhaini. Majina yake rasmi anaitwa Ruthmelda Bon Gregory Silaa, ila almaarufu Strong Man, nini, Strong Income. Mtafahamu kumekuwa na taharuki katika siku za karibuni kuhusu ni wapi huyu binti yupo, na kumekuwa na sintofahamu kwa mtaani kwamba pengine yuko huko au yuko kule, lakini hatimaye amekuja tunatumia neno kwa uangalifu, kuibukia mahakamani, kwa sababu kama watu kadhaa wangetimiza majukumu yao ya kisheria kama sheria inavyoelekeza, hii sintofahamu pengine isingekuwepo. Ni watu tu kusema bana, wala msiwe na shida, huyu mtu tuko naye na tuna mchakata kisheria na atafikishwa mahakamani, lakini amepotea, ametekwa, vitu gani? Ni kwa sababu ya kama nilivyosema, kuna watu tunaamini hawakutekeleza majukumu yao.